Karibu sana. Karibu.
Twasindilige inyenye, twasindilige inyenye, inyenye, inyenye. Wao wao watu wanyenye, wao Mkwawa, wao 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 wao.
Makofi kwa wingi na vigelegele kiduo.
Kuchanya, kuchanya hilo.
Kazi iendelee. Asante sana.
Najua tuko wengi sana. Hata Godi nimemuona, katibu wa wazazi. Tuko wengi sana. Lakini kwa itifaki niseme kila mmoja wetu natambua uwepo wake. Mungu awabariki sana. Sasa ndugu zangu, kuna kundi moja sijalitambulisha, nayo ninayo sababu. Ni kundi la wanafunzi wa shule za sekondari. Leo nilimwagiza katibu tawala kwamba katika mkutano wa leo, japokuwa lengo letu ni kuongea na wananchi wa manispaa ya Iringa, lakini liko jambo nataka tulifanye tukiwa manispaa ya Iringa. Kwa hiyo waelekeze mkurugenzi pamoja na watu wote atakaowaalika kipekee, awaalike wakuu wa shule na madarasa ya mitihani ya shule zetu za hapa manispaa, tukiwa na jambo letu la kuzungumza kuhusu ufaulu. Hamwezi kuzungumzia mipango ya ufaulu alafu wale mnaowazungumzia sio sehemu ya hayo mazungumzo ya ufaulu. Tukitaka tuzungumzie ufaulu ufanikiwe, ni lazima wazazi, walezi, walimu na wanafunzi tuwe meza moja ili tujadili swala la ufaulu. Sasa kabla sijasema ni nini nataka kusema katika swala la ufaulu, afisa elimu sekondari yuko wapi wa manispaa? Haya, njoo utusaidie kutuambia. Serikali hapa imejenga madarasa, imejenga mabweni, imejenga maabara, imeimarisha maliwato za kisasa, imesogeza miundombinu ya umeme na maji. Lengo ni kupandisha ufaulu wa watoto. Sasa baada ya uwekezaji huu mkubwa ambao umefanywa na serikali, matokeo yakoje? Hilo ndo jambo nataka nilisikie. Sije ikawa tunawekeza kwa nguvu kubwa lakini return ni ndogo. Sasa nataka utusaidie mbele ya mkutano huu, tuambie baada ya kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya kujenga shule mpya, kujenga madarasa, kujenga mabweni, kujenga mabwalo, kujenga nyumba za walimu, kuimarisha maliwato, matokeo yetu kitaaluma yakoje baada ya uwekezaji huo mkubwa? Tusaidie kwa dakika moja.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kwa muhtasari sana niweze kuleta mfululizo wa matokeo ya mitihani kwa madarasa ya mitihani kidato cha 4 na kidato cha 6. Nianze na kidato cha 4. Kidato cha 4 ufaulu umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa matokeo ya mwaka 2023 ufaulu ulikuwa 88%. Kwa matokeo ya mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2004 ufaulu umepanda mpaka kufikia 92%. Lakini katika ufaulu huu kwa matokeo ya mwaka 2023 tumeweza kupeleka Tumeweza kupata wanafunzi ambao wana uwezo wa kujiunga vyuo vikuu kwa asilimia 48. Kwa matokeo ya mwaka 2024, yani wanafunzi wanaoenda vyuo vikuu mwaka huu wameweza kupanda mpaka kufikia asilimia 50. Na kwa upande wa mitihani ya kidato cha sita, ufaulu pia umekuwa ukiongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa tukipanda mwaka hadi mwaka.
Hebu tusaidie matokeo ya mwaka 2024 ya form 6. Daraja la kwanza walikuwa wangapi? Daraja la pili wangapi?
Kwa muhtasari, matokeo ya mwaka 2025 kidato cha sita, daraja la kwanza walikuwa wanafunzi 410, daraja la pili walikuwa wanafunzi 315,
Tuwapigie makofi watoto wetu. Tuwapigie makofi.
daraja la tatu walikuwa wanafunzi 58.
Ndio.
Tulikuwa hatuna daraja la nne na wala tulikuwa hatuna daraja sifuri.
Tuwapigie makofi mengi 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 sana. Matokeo ya kidato cha 4 hiyo ni form 6.
Yaani form 6 ndio mheshimiwa mkuu.
Form 4.
Form 4 ndio nilikuwa nimeanza nayo. Kwa hiyo miaka mitatu mfululizo tumeweza kupeleka wanafunzi ambao wana uwezo wa kujiunga na vyuo kwa asilimia 50.
Nataka ushushe kwa kategori ya madaraja. Form 4.
Form 4 daraja la kwanza walikuwa 415, daraja la pili walikuwa 457, daraja la tatu walikuwa 526, daraja la nne walikuwa 1117, daraja la sifuri walikuwa 219, na ufaulu bora ulikuwa asilimia zaidi ya 50.
Ndio. Sasa nilitaka hii taarifa wananchi wenzangu tuipate, ili tunapojenga shule hizi, tunapoimarisha miundombinu hii, tunapoajiri walimu, tujue kumbe tuna kazi ya kuhakikisha uwekezaji huu unaenda sambamba na matokeo ya watoto shuleni. Kama tutakuwa tunajenga shule nzuri, hazibadilishi chochote. Tunajenga madarasa ya kutosha, hayabadilishi chochote. Tunaongeza walimu, hawabadilishi chochote. Kama jamii tutakuwa hatujafanikiwa bado. Mafanikio yetu ni pale ambapo uwekezaji wetu una reflect matokeo ya kitaaluma ya watoto wetu. Sasa leo nimewaita hapa wanafunzi. Wanafunzi mpo? Wakuu wangu wa shule wako wapi? Wa shule za sekondari. Wakuu wa shule za sekondari wako wapi? Wakuu wa shule za sekondari wako wapi? Mmekaa kwenye tenti. Sasa afisa elimu sekondari, hapa mimi natangaza dau. Mkakati wetu ni kufuta division 0. Mkakati wetu ni kufuta division 4 hapa katika mkoa wa Iringa. Ninaweka milioni 10 mezani, shule itakayofuta inaondoka na milioni 10 mwaka wa taaluma. 10 million. Shule itakayofuta sifuri ikafuta division 0, 10 million tunaweka mezani. Hiyo milioni 10 mkuu wa shule na walimu wake na wanafunzi wake wataamua wafanye nini kwa zawadi hiyo. Lengo letu, serikali imefanya, kilichobaki sasa ni utashi. Serikali imewekeza vya kutosha kwenye elimu, sasa imebaki ni utashi wa walimu na wanafunzi na wazazi. Na mimi kama kiongozi mkuu na nataka niweke hiyo kama motisha. Na katibu tawala, kazi yetu sisi itakuwa ni kuikusanya hiyo zawadi na kuiweka pale, inasubiri matokeo yatangazwe. Yakitangazwa, afisa elimu wa mkoa atatuambia kwa mkoa wetu shule ambayo imefuta 0, imefuta 4, ina division 1 za kutosha ni shule hii, itaondoka na 10 million. Sasa tangazo hili sio la manispaa ya Iringa, ni Mufindi, ni Kilolo, ni Mafinga na Iringa manispaa na Iringa DC. Sasa tunataka tumuone mjanja wa matokeo mazuri mkoa wetu ni shule gani? Wanafunzi mpo? Wangapi wako tayari kuondoka na milioni 10 kwenye mwaka unaokuja? Hii ni shule gani? Mbona imechangamka sana? Nyie ni Iringa Girls. Nyie kiboko. Wapigieni makofi mengi sana. Hawa wanaweza wakaondoka na milioni 10 hawa. Wamechangamka sana. Mkuu wa shule wa Iringa Girls yuko wapi? Yule mama yuko wapi yule mama? Nilitaka kutoa zawadi, mkuu wa shule hayupo, basi bwana.
Iringa we! Iringa safi. Kwa wakati utawala tulisema wanafunzi hao waje ili zawadi hii tuitangaze mbele yao. Maana tungewatangazia walimu bila watoto kuwepo ingekuwa haina maana yoyote. Sasa wanafunzi mkajiandae. Mpigieni makofi mkuu wa shule yule pale tumemuona. Sasa mkuu wa shule, kwa sababu watoto wako umewafundisha vizuri, kesho asubuhi chukua 500,000 uwape soda watoto shuleni. Safi sana. Iringa Girls oye! Raha ya elimu. Watoto wetu lazima tuwafundishe wapende elimu jamani, sawa? Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kesho najua ratiba yako ni nyepesi. Ile 500,000 itakuwa tayari, ipeleke mwenyewe kwa wakabidhi watoto pale. Ili uitembelee na shule yetu ya Iringa Girls pale shuleni. Nimeona nianze na hicho kipengele kwa sababu watoto hawa tuliosema waletwe ili nitoe ili tangazo wakiwepo. Lengo langu natamani watoto wa Iringa wafanye vizuri kwenye masomo. Serikali imefanya uwekezaji mkubwa, walimu wetu wanajituma sana. Sasa ni kazi yetu na sisi jamii kuunga mkono jitihada hizi ili kupandisha ufaulu wa watoto shuleni. Watoto wetu wakipata elimu bora, tunaandaa kesho bora kwa nchi yetu. Na watoto wetu wakipata elimu bora, tunawaandaa kushindana vizuri katika ulimwengu wa sasa. Kwa hiyo ni muhimu sana tuendelee kuunga mkono jitihada za uwekezaji kwenye elimu ili mambo yaende vizuri. Iringa oye! Iringa safi!